Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Huyu hapa ni anaitwa kanga. Si kanga kwamba nguo, hapana, yaani kwa maana ya vazi. Mwingine huyu hapa, hawa ni moja kati ya mazao ambayo yanapatikana hapa nchini Tanzania. Na kanga wamekuwa na sifa mbalimbali. Na moja kati ya sifa ambayo kwa kanga ni kuweza kuhimili magonjwa, na hawapati magonjwa kiovyo ovyo kama wanavyopata kuku. Na kikweli kanga amekuwa na sifa nzuri sana kwa sababu ya kuvumilia magonjwa, lakini yenyewe pia ni kivutio kwa sababu ni wachache sana katika baadhi ya maeneo hapa nchini Tanzania na hufugwa na watu wachache sana. Kwa hiyo kwa upande wa kanga, mtazamaji wa Yagomba TV, ukiangalia unaweza kaona kwamba kama unaona kama ile rangi yake ya madoa madoa, kama unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV, inakuwa inaleta ladha kabisa hivi ukiangalia kwa machoni. Kwa hiyo hapa ni kanga, lakini sifa moja ya kanga ni wajanja mno. Kwa wale ambao wanawafuga au wale ambao wanawatega, utakubaliana na mimi, hasa wale wa porini, utakubaliana na mimi kwamba huwa ni wajanja sana. Unapowatega sio rahisi sana kuweza kuwapata. Sasa hasa kwenye upande wa mitego, lakini kwa upande mwingine ni vitu vya kawaida. Kanga amekuwa na shabiana na baadhi ya tabia kama kuku tu, kwa maana ya kuweza kula chakula ambacho hata kuku pia huwa anakula. Lakini vile vile kanga huwa wana sifa moja ya kuwa na mbio kweli kweli. Kwa mfano nikimwachia hapa, kuanza kumpata tena hapa itakuwa ni shughuli, kwa maana ya mbio. Ana uwezo mkubwa sana wa kukimbia, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutambua namna gani ya kuweza kujiepusha na baadhi ya maadui. Kwa hiyo ikiwa pamoja na kuruka na vitu vingine. Lakini kanga huwa ana tabia nyingine, unapokuwa anakaa katika banda au sehemu mafuga, huwa ni mwepesi sana wa kuwa anadondosha manyoya. Manyoya yake yanadondoka, kwa maana yanapukutika yenyewe na mengine yanakuwa kwa kasi, kwa sababu hiyo ndio moja kati ya tabia kubwa sana ya kanga. Anaweza akakaa muda mrefu bila maana namaanisha kwamba kila siku anaweza akawa anatoa manyoya. Kwa hiyo unaweza kukuta manyoya yamepukutika ukapata wasiwasi, ukadhani labda kuna kiumbe chochote kimeingia ndani ya banda ili kuweza kutafuta, kumbe hapana, ni yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo huyu hapa ni kanga, na kanga wana faida kikweli. Nyama yao pia ni nzuri kama unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV. Katika upande wa kanga kuna sehemu mbalimbali, kuna sehemu ya unavyoona hapo kwa chini hapa, ukapishika hapa kwa chini yake hapa kuna sehemu hii ni sehemu ambayo chakula pia huwa kinaingia, kinakaa hapo kama vile kuku anavyokuwa anapokula chakula kimeshiba, ameshiba, huwa chakula kinakaa maeneo hayo. Lakini vile vile pia kuna upande wa unavyoona hivyo vitu kama mashavu mashavu haya. Umeona eh? Kama mashavu mashavu, hiyo ni baadhi ya maeneo ambayo naye ana kwa jinsi aliweza kuumbwa kuna tofauti kidogo na kuku. Kuku hana mashavu makubwa namna hiyo, yeye kwa juu ana upanga, kuna upanga huo ulio juu hapo. Kwa hiyo hawa ni kanga. Zao la kanga ni zuri sana, lakini katika upande wa kibiashara limekuwa linasuasua hasa katika baadhi ya maeneo mbalimbali. Ni tofauti na kuku. Kwa mfano kama ukisema mchukue kuku, kanga uweze kumpeleka katika upande wa kisoko zaidi, unaweza ukakaa nao kwa muda muda, unless labda uende kwenye mahoteli makubwa makubwa, ndio biashara yake inakuwa ni nzuri zaidi. Au kuna baadhi ya watu hasa wenye eneo lingine la upande wa pili, kwa maana ya kwamba warangi, kwamba watu weupe weupe kama Waarabu, Wazungu wanapenda sasa kuviona vitu kama hivi, na wenye nyumba zile za kitalii na vitu kama hivyo, au wenye nyumba za kisasa zaidi ambao huwa wanapenda kuweka kama mapambo, si kama nyama. Watu wengi huwa wanapenda sana mapambo, wanakuwa wanatembea pale katika sehemu ya fence yako huwa au nyumbani, huwa wanaleta ladha fulani hivi ya kuweza kuonekana. Kwa hiyo hawa ni kanga, mtazamaji wa Yagomba TV. Make sure umesubscribe kupitia YouTube channel. Nilikuwa nataka nikuoneshe tu kuhusiana na kanga uweze kufahamu na uweze kuwaona. Lakini next time nikumbushe tu kwa wale wanaweza kuhitaji kuweza kufahamu kuhusiana na namna gani ya kuweza kuchanganya chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku na vitu vingine vyote, unaweza kutafuta kupitia 0762956366 kwenye skrini yako hapo ipo, mtazamaji wa Yagomba TV utaweza kuiona namna gani namna gani unaweza kupata. Lakini kwa wale wanahitaji vifaranga vya kuku, mtazamaji wa Yagomba TV, basi jitahidi tu uweze kunitafuta na utaweza kupata vifaranga vya kuku. Lakini hapa leo nimesema nikuonyesha kuhusiana na kanga, namna gani ya kuweza kuwalea kanga, namna gani ya kuweza kwa upande wa soko lake.
Kwa upande wa kanga, hawa ndio kanga ambao nawazungumzia hivi sasa, mtazamaji wa Yagomba TV. Kuna baadhi ya watu wamekuwa hawaamini kwamba kanga ni moja kati ya kisehemu ambacho ni kizuri sana, ni kitoweo kizuri sana, kitoweo kama vitoweo vingine, na kanga anaweza akadumu muda mrefu, kwa maana ya kwamba kuweza kuvumilia magonjwa na vitu vingine, japo na yeye pia huwa ana changamoto zake. Hiyo hapa ni upanga ambao ukiuangalia hivi, mtazamaji wa Yagomba TV, unaweza kaona kwamba ni kweli kanga ameumbika kiaina yake, lakini hapa kuna mashavu haya ni kwa ajili ya kushika. Ya, amening'ata hapa. Haya ndio mambo yenyewe. Hapa anajihami kwa maana ya kwamba anaona kama anataka kumdhuru hivi, lakini kumbe mimi nilikuwa naonesha mtazamaji wa Yagomba TV. Haya ni namna fulani ya kuweza kujihami wao wenyewe. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, unaingia unaangalia Yagomba TV. Asante sana, na nikwambie tu kwamba kanga nao pia ni sehemu ya zao la biashara. Asante sana, bye bye.